Taarifa ambayo imetufikia hivi sasa ni kuhusiana na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu ndugu Yahaya Nawanda juu ya kesi yake ya ulawiti. Katika ambacho kimetokea, mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza leo hii imemwachia kwa dhamana aliyekuwa mkuu wa mkoa huyo wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda leo Julai 9, 2024 baada ya kupandishwa kizimbani katika mahakama hiyo na kusomewa shtaka moja la kulawiti. Dr. Nawanda amepandishwa kizimbani mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya mkoa wa Mwanza Eric Male na kusomewa shtaka hilo na waendesha mashtaka wa serikali Margaret Mwaseba na Martha Mtiti. Kwa mjibu wa Mwaseba, mshtakiwa alitenda kosa hilo kinyume na kifungu namba 154 kifungu cha kwanza kifungu kidogo a cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16. Amesema kuwa mshtakiwa Yahaya Nawanda, mkazi wa Nyamata wilayani Bariadi mkoani Simiyu, unashtakiwa kwa kosa la kumwingilia kinyume na maumbile kumlawiti Tumusime Ngemela, kosa ulilotenda Juni 2, 2024 eneo la maegesho magari lililoko Roxy Mall wilayani Ilemela mkoani Mwanza. Mara baada ya kusomewa shtaka hilo, Dr. Nawanda aliambiwa dhamana ya shtaka lake ipo wazi, ambapo amekidhi masharti na kuachiwa kwa dhamana hadi shtaka hilo litakapotajwa tena. Taarifa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo kutoka huko mkoani Mwanza juu ya kesi hiyo ya ndugu Dr. Yahaya Nawanda aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Na hizi ni taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Hii ni Uhondo TV. Kumbuka kusubscribe, kulike, kukomenti pamoja na kushare ili kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu kama ambavyo zinajiri. Mimi ni Emmanuel Chazi.